Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kupata ushindi huu wa leo, na nilizungumza jana kwamba wale wote ambao walisema kwamba kesho sisi na watumishi tutakufa goli, niliwaambia kesho watumishi wanakufa goli 2-2 bila, na kweli watumishi wamekufa 2-2, na mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo yameenda vizuri, na hapa sasa hivi najipanga, kuna watu wajiita wa odds na wapa salamu, wape salamu ambaye sisi hatufanyi masiala. Ng'ombe hafugwi mjini, ng'ombe anafugwa shamba. Wape salamu, wape salamu odds, waambie sisi tumeanza kazi, tumeanza kazi na yani wape salamu, hatukubaliana nao kabisa. Wao tutawafunga kivyo vyote, kivyo vyote wanavyotaka wao. Wakitaka dawa waje kuoga nyumbani wanavyotaka wao, na sisi tunawakaribisha hivyo hivyo, waje waambie wajiandae.
Mheshimiwa,
Mechi ya leo sisi watu kama hao kwanza wasije kwenye ligi kwa sababu bado wapo down zaidi na tuko vizuri, na sasa hivi namtaka yote atakayekaa mbele. Natumai kwamba Ijumaa kuna vijana wanajiita odds, tutawafunga kivyovyote, watakavyoweza ndivyo watakavyofanya, watakavyotaka ndivyo watakavyofanya, lakini wao wajue kuna goli mbili.
Lakini kundi lenu linaonekana gumu kwa sababu mechi inayokuja huko kuna ODC afu Dabani anakutana na wale hawa.
Hakuna mkate mbele, hakuna mkate mbele ya chai, hakuna mkate ngumu mbele ya chai, mikate yote mbele ya chai laini, na hakuna timu ngumu mbele ya Mfuruni, hakuna timu ngumu, sio tabu.
Je, unachukua swala la waamuzi? Waamuzi wana makosa makosa au wapo vizuri?
Waamuzi wao bwana, sisi kwa sisi waamuzi wanaita human being, maana ni binadamu. Ni makosa madogo madogo ambayo mtu yote anaweza kutokea. Yanatokea hata Ulaya, Tanzania huko, hata Tanzania yetu sisi. Yeye ni makosa ya binadamu, hana tatizo lolote. Waamuzi wako vizuri. Sio nazungumza hivi kwa sababu tumeshinda. Kwa sababu tayari kutokana na mchezo jinsi gani ulivyochezwa, unavyoonekana, waamuzi makosa madogo madogo tu.
Je, unaambiaje watu wako Mfuruni kwa sababu mechi inayofuata hapo na ODC na ni timu ambayo inajulikana kwa watu?
Odds ni timu nzuri, lakini Mfuruni timu nzuri zaidi. Usione leo tumecheza pale, yani ile tumecheza nusu nusu kiwango, maana hatujamaliza kiwango kabisa. Kwa hiyo wasituone jinsi tulivyocheza leo akatudharau, na sisi hatuwezi kumdharau Odds kutokana na yeye kaja kwenye ligi, kajipanga, sisi tumejipanga.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa maoni yako. Basi inshallah.
Basi sawa, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata pointi 3. Kuna mambo yangu amenijia pale. Vijana nao kwa sababu kuna kifaa kidogo cha kazi nilikuwa sikioni pale, kwa sababu lazima kidogo mambo yawepo.
Hakuruhusiwi uwanjani inakuwaje?
Hakuna wao wameanza, sisi tunamaliza. Mimi nisipowafunga wao basi mimi mama juani, baba bweni. Ina maana ukitaka Fatuma nakuletea, ukitaka panga nakupeleka, unasemaje?
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Asanteni sana.
Keo mchezo wa leo.
Hichi kilichotokea, haya ni matokeo kwenye mchezo, sawa. Ila kitu ambacho naamini, sawa, kwenye game zijazo tutafanya vizuri zaidi hapa kilichotokea.
Je, matokeo kundi lenu linaonekana ni gumu kidogo kwa sababu nyinyi leo mmepata pointi 3, mmetoka na pointi 0, mmefunga magoli 2. Je, inakuwaje kwa mechi inayokuja mnajipangaje? Kwa sababu inaonekana Dabani nayo so baya sana, ni wazuri pia.
Kundi letu kweli ni gumu, lakini kutokana na kiwango cha timu yetu naamini matokeo tutayapata kwenye michezo inayofuata. Huu mchezo leo tumeupoteza, lakini tunajilaumu kwa kilichotokea, ila tunajivunia kwa kinachokuja. Naamini matokeo mazuri yatakuja mbeleni.
Je, unazungumziaje kuhusu masuala ya marefa? Marefa je, wapo vizuri au wana makosa baadhi?
Swala la marefa ile ni professional yao, sawa, siwezi kulaumu sana kwa sababu hiyo ni kazi yao. Nawapongeza tu kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya.
Sasa unawaambiaje watazamaji wa mpira?
Watazamaji wa mpira wajiandae, ng'ombe zawadi ambayo imepangwa na timu, sawa, au waandaji wa hii ligi, zawadi itaenda kwa watumishi.
Sawa sawa, nakushukuru sana kwa maoni yako.
Asante sana.